Viongozi wa kike katika kaunti ya Kisumu wameongoza harakati za kukemea visa vya utovu wa usalama katika mji wa Kisumu na hususan mtaa wa Nyalenda ambao umeripotiwa kushuhudia visa vya wanawake kubakwa na wizi wa kimabavu. Mwanahabari wetu Kevin Ogutu ana taarifa hiyo kwa kina.
Mtaa wa Nyalenda mchana unaonekana kuwa tulivu, wenyeji wa kitongoji hiki duni wakiendelea na shughuli zao za kila siku. Lakini inapofika nyakati za usiku, wenyeji wanasema mambo hubadilika.
Ikifika saa 1 hivi, saa 2 ushafunga mlango yako. Mtu akiingia mpaka usikie umuulize we ni nani ndio ufungue mlango yako.
Lakini japo yeye hajaathirika, kuna wale walio na simulizi si haba kuhusu yaliyowakumba Nyalenda.
Kuangalia sioni simu. Nikiamuka nikikaa chini naona mtu amesimama karibu na kitanda na kisu refu akiniambia nyamaza, usiongee.
Lakini hakuwa tayari kufuata maagizo hayo na akamfumania mwizi huyo aliyevaa kofia na kufunika uso wake. Mwishowe alipata majeraha mkononi alipokatwa na kisu. Na hii leo viongozi wa kike wakiongozwa na mbunge wa kaunti ya Kisumu Rosa Buyu, katibu anayeshughulika na masuala ya vijana Rachel Shebesh, wakatua katika eneo la Nyalenda na ujumbe mmoja.
As the woman rep of Kisumu County, we have worked here, and I want to commend the provincial administration for the work they are doing. I know that they do patrols, but I want to ask them that they must change their patterns because these criminals have learnt their patterns. If they patrol in the night, the criminals now don't work in the night. The criminals come out at 5 a.m. when they know that patrol has been called off and the police have gone away.
Nyinyi wamama MCAs muamke. Nyinyi ndio voice ya hawa wamama katika county assembly. Tuko pamoja wamama? Na mimi najua wamama mmekaa huko nyuma. Wacha niwaambie nyinyi mama mko huko nyuma. Kama kijana yako ni rapist ama mwizi, usituletee machozi.
Kwa sasa washukiwa watatu tayari wameshikwa na kuwekwa korokoroni, huku vyombo vya usalama vikiahidi kuimarisha doria katika eneo hili ili kukabiliana na wahalifu. Kevin Ogutu, KTN News, Kisumu.